Mwimbaji wa nyimbo za Injili Lydia Livingstone anatarajia kuwa na tamasha kubwa la miaka 10 ya huduma ya nyimbo za Injili utakaofanyika mwishoni mwa juma hili siku ya Jumapili. Akizungumza katika kipindi cha Top 10 ya Habari Maalum FM 97.7, kipindi kinachosikika majira ya saa 11 jioni hadi saa 1 jioni na kuongozwa na mtangazaji mahiri Method Charles. Lydia amesema tamasha hilo la miaka 10 ya huduma yake litafanyika katika kanisa la Victory Faith mkoani Arusha. Muda itakuwa kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Tamasha hilo litaambatana na uzinduzi wa album iitwayo Chineke.
Yeah, kwa upande wangu mimi imekuwa ni kawaida yangu kumshukuru Mungu hasa kwa mambo makubwa anapokuwa ananitendea. Na kuandaa hili tamasha miaka 10, kikubwa ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na si mara ya kwanza, na hata nilipotimiza miaka 7 pia nilifanya, japo haikuwa kubwa kama hii, nilikuwa na ibada tu ya kumshukuru Mungu kwa kufikia ile miaka 7. Sasa ilipofika miaka 10 nikaona nimshukuru Mungu, lakini pia nijumuike na Wakristo wengine tuweze kumshukuru, kwa sababu naamini si mimi tu Mungu kanitendea mambo makuu. Naamini hata wewe hapo Method Mungu amekutendea mambo makuu. So nikaamua tuandae tamasha kikubwa kumshukuru Mungu, lakini pia tamasha hilo litaambatana na uzinduzi wa nyimbo ya Chineke, hiyo ambayo watu wanadhania mimi ni Nigeria, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa audio CD ya My Right Season.
Amesema sehemu ya pesa itakayopatikana ataitoa kwa wanawake wanaoishi katika mazingira magumu kama mtaji wa kujikwamua kimaisha. Amesema sehemu ya pesa itakayopatikana ataitoa kwa wanawake wanaoishi katika mazingira magumu kama mtaji wa kujikwamua kimaisha.
Nimepanga pesa itakayopatikana, natamani sana kumuinua mwanamke. So sehemu ya pesa itakayopatikana nitaitoa kama itakuwa ni kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuwapatia mitaji kuweza kufanya biashara ili waweze kujikimu. So kikubwa pia ni shauku yangu nifanikiwe katika kuuza hizo DVD ili ndoto yangu ya kuifikia jamii hasa mwanamke iweze kufanikiwa.
Ameongeza kuwa msaada huu atakaotoa kwa wanawake utakuwa katika mfumo wa mwendelezo, ikiwa pamoja na kuwapa elimu ya kusave pesa ambayo itawasaidia kuendeleza biashara zao. Tamasha hilo litafanyika katika kanisa la Victory lililopo Kijenge Mwanama jijini Arusha siku ya Jumapili tarehe 18 kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Hata hivyo, Lydia ameongeza kuwa uwepo wa wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili kama vile John Lisu ambaye atakuwepo kuanzia kwenye ibada na baadaye katika tamasha hilo la kihistoria. Pamoja na hayo, Lydia atashirikiana na waimbaji wa kanisa hilo katika kumwimbia na kumtukuza Mungu.